Shika hela hii. Utatafuta bodaboda. Utawaambia kupeleke sehemu yenye guest nzuri ulale. Sawa?
Asante
Haina shida.
kaka, asante sana, nashukuru sana, umenipa hela. Lakini kaka, nimeona nikitafuta bodaboda na mimi ni mgeni, sikujui kokote ninakokwenda. Nimeona kaka, kwa kuwa wewe ni mtu mwema, umenipa na hela yote hii, bora nikalale tu kwako.
Dada, mimi ni mtu mwema, sina shida yoyote. Na mimi pia wewe, mimi nimekuona wewe ni mtoto wa kike, kwa hiyo mimi nakuonea huruma pia wewe mwenyewe.
Asante sana.
Hata usijali.
Lakini kaka, usinifanyie kitu kibaya chochote kaka. Sisi kwetu ni wachawi, nitakuroga.
Sema sipendi wachawi, ila ngoja tu nikusaidie hivi hivi. Naogopa kweli kulogwa.
Section E. Huh? Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Tuache maisha kuwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotuachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu kiukweli mwanetu, we mhalifu. We mhalifu, ni mhalifu, muhalifu, ukweli mwanetu, we mhalifu.
Kachongo na mpola, michongo na mkola, na mchola na mchola, ndezi wangu wa mkoa, makwenzi na mchomvya, kae fiti kimchonga.
Lidia, karibu sana.
Asante, asante.
Hapa ndo nyumbani. Ujisikie upo nyumbani kabisa. Na hapa utalala wewe. Mimi nitalala hapa chini hapa. Nitatandika hata hapa chini. Sawa? Uwe na amani Lidia.
Subiri kaka, tulale tu wote hapa, mbona kitanda kikubwa? Tulale tu wote hapa
Naogopa kukusumbua. Alafu pia naogopa kulogwa.
kaka. Mi naamini wewe huwezi kunisumbua. Tumekuja mpaka hapa hujanifanyia kitu kibaya. Wewe ni mtu tu mwema, tulale tu wote hapa.
Okay, haina shida kwa sababu wewe umelizia, ila mimi na imani nitakusumbua. Hadi tena nitakusumbua.
Mi naamini hutanisumbua, tutalala tu wote hapa. Nakuamini kaka.
Okay, haina shida. Hata hivyo sitakusumbua kwa sababu naogopa sana kulogwa.
Lakini kaka, nilikuwa nakutania. Sisi sio wachawi.
Niogopa sana, ulinishtua.
Amna uchawi hatuna kwetu, hatuna kabisa.
Ulinishtua sana.
Tulale tu.
Haina shida. Haina shida.
Asante.
Lidia, hivi uliniambia umetokea wapi?
Nimetoka Mbozi,
Oh. Niambia umekuja kutafuta nini?
nimefaulu, nimechaguliwa Mbeya, chuo cha Mosti.
Sio Musti.
Sema musti.
Yeah. Most.
Musti.
Most.
Ah. Kwa hiyo na kesho utaenda kutafuta guest.
Hapana, kesho ndaenda kupanga chumba kwa ajili ya kesho kutwa kuanza masomo yangu.
Mm. Ah, sema hapo upo huru, hapo upo nyumbani. Ukiamua wewe kukaa hapa kuendeleza kuishi, upo huru. Mi sijaoa bwana. Mi nipo peke yangu kama unavyoona.
Asante, lakini umenisaidia sana. Kesho lazima nikapange ili kesho kutwa nianze masomo yangu. Nikae hapa unioe.
Hamna bwana.
Usije ukanioa.
Hamna bwana. Aisee. Kwanza mi siwezi nikaoa mtu mchawi. Ah, zamani una kumbe sio mchawi.
Kaka bwana.
Aisee. Ah. Hello. Naam boss. Mafuta. Mafuta sasa hivi usiku boss. Ah, samahani kidogo boss, leo nilikuwa na dharura kidogo. Kwa hiyo niliwahi kidogo kufunga hapo. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ah, okay. Sawa sawa. Sawa boss, nashukuru. Sawa sawa, uwe na usiku mwema.
Mafuta tena, nilifikiri unauza mbao tu.
Ah, hamna hawa bwana hawa. Ah, sema basi tu bwana. Eh, see. Haya, uwe na usiku mwema dia.
Asante.
Ndio wale sasa, umechoka na safari.
Mi nitalala ukilala wewe.
Eh,
Lala na mi nitalala.
ulale wewe kwa sababu umechoka na safari. Tangulia kulala wewe hapo ulale.
Hapana, usijali. We lala tu na mi nitalala.
Eh.
Ukilala wewe na mimi nalala.
Basi haina shida, ngoja mimi nilale. Sababu wewe hutaki kulala, ngoja mimi nilale.
Sawa.
Ndio tuliotoka Mbozi hichi. Lala sasa.
Ah, lala tu. We lala tu na mi nitalala tu.
Eh, kwa hiyo utakuwa unanilinda.
Nitalala tu. Ukilala wewe na mimi nitalala.
Haya bwana.
Yeah. Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no.
Jamaa,
Weka silaha chini. Weka mikono yako kichwani. Mimi ni mfoma wenu. Naitwa Mona. Bila shaka najua Mr. Frank atakuwa amewapa habari zangu.
umemshuti jamaa.
Hajafa.
Ah, mimi naitwa.
Unaitwa Martin. Unataka nikute Deo? Nakufahamu. Ni maumivu kidogo tu, nimetumia risasi ya plastiki. Ndani ya nusu saa utakuwa sawa.
Sijakupenda hata kidogo.
Haitakiwi unipende. Asante sana. Unaweza ukaenda. Inatakiwa muwe makini. Yaani katika mission kama hii mnashindwa kuwa makini. Huyu mtu angekuwa kavalishwa mabomu au eneo hili kuna sniper, si angekuwa kashawaua wote.
Sisi ni kama timu, inatakiwa tufanye kazi kama familia. Nadhani bosi atakuwa anatusubiri. Mnaweza mkanifuata.
Hapa mlipo mmekwisha kamilika, mnaweza kuanza kazi. Umeona taarifa
Nimefanikiwa kumpata kijana mmoja anapatikana Uyole. Huyo kijana ndo ajenti wao hapa mjini. Amejificha katika kivuli cha kuuza mbao na kulanda mbao.
vizuri, mnaweza mkaenda, lakini nendeni katika muonekano kama raia wa kawaida kabisa, na nendeni kama watu ambao mnatafuta mafuta, ila hakikisheni hamuonyeshi ule uhalisia wenu.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Tunajua nini cha kufanya.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu, lakini hatuendi na Mona
Kwa nini?
kwa sababu ni mkorofi na ana haraka sana.
Lakini nilikwishaeleza mapungufu ya Mona. Ishini kama timu na kila mmoja ajue jinsi ya kuvumilia mapungufu ya mwenzake. Mnaweza mkaenda.
Oya section E, he, no section E.
Section E.
Oya section E, he, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Kimuonekano mnadhifu, watasema mna wivu, mkimsemea ukweli kwamba ni muhalifu. Nje kondo, ndani mbwa mwitu, kamwema kumbe jitu.
Vijana wako tayari kwa kazi.
Una imani juu ya hilo?
Nimechagua cream, japokuwa kuna wengine ambao wanahitaji mafunzo zaidi.
Nimewekeza imani kubwa sana juu yako. Nafikiri hutoniangusha. Natakiwa kutoa tamko leo. Mke wangu hataki kunielewa kabisa. Anadhani nahusika na njama za kukichafua chama chake.
Au kuna mchezo wa kisiasa?
Sidhani kama ni hivyo. Nafikiri ni vijana tu wahuni wahuni wamekusanyana kuweza kutekeleza uhalifu wao.
Sawa, nenda kaendelea na hotuba.
Bila shaka tafanya hivyo.
Sema mna wivu, mkimsemea ukweli kwamba ni muhalifu. Nje kondo, ndani mbwa mwitu, kamwema kumbe jitu.
Nipende kusema kwamba sisi kama jeshi la polisi tunalaani vikali vitendo vinavyofanywa na hawa vijana wanaojiita Gen Z. Hivyo basi, niwaombe wananchi wote waondoe hofu juu ya jambo hilo, kwa kuwa tutalikomesha haraka sana. Na pia niwaombe wananchi wote watakaoona vitendo vya kihalifu katika jamii yao kutoa ushirikiano.
Uongozi kanisani, ni mwanasiasa anasema nchi imejengwa kwa hisani. Atawaza lipua bomu katikati ya domu, utasema lisalimika kuishia kwenye kondomu. Mawazo yake finyu, kizazi cha .com, alikotoka ni jela, si home. Mpeni tom, sula kiuzombi, kufula kiudogi, tunakuja kiusonji, kuchukua mbogi, usitutesti ndondi, ngumi toni, idadi ni
Niwaombe wananchi wote waondoe hofu juu ya jambo hilo.
Hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Kazi kwako fundi Piusi. Waambie vijana tunahama location.
Sawa bosi.
Sitaki ujinga utokee.
Kaka, asante. Mi naenda.
Ah. Kwa hiyo ndo unaenda kutafuta chumba? Sasa chumba gani unaenda kutafuta na begi? Chumba sio guest. Chumba kile ni chumba, inabidi utafute dalali akutafutie ukipate. Sasa wewe unaondoka na begi kabisa.
Nitapata tu, Mungu atanisaidia.
Haina shida, lakini kama nilivyokuambia, wewe hapa ni kama nyumbani. Ujisikie huru kabisa. Hata ukikuta umeshindwa huko maisha, umefanya nini, wewe rudi hapa, upo nyumbani. Labda kama ukikuta umeshindwa kupata chumba huko, wewe unarudi hapa, upo nyumbani mamangu. Sawa?
Asante sana kaka. Lakini kaka, kwani unakuwa mwema sana kwangu?
Kwani watu wote unawafanyiaga wema kama mimi?
Hapana. Huenda huwa unawafanyia roho mbaya sana. Lakini nimeguswa na maisha yako. Wewe ni mtoto wa kike. Hapo penyewe umekuja kutafuta maisha na bado unasoma. Alafu pia na mwenyewe nilikuwa na ndoto kubwa sana za kusoma, lakini ziliishia njiani kutokana na mazingira ya maisha. Ukianza kuangalia dadangu, hapa ni mjini. Kuna watu wana roho mbaya. Yaani wana roho mbaya, tena roho mbaya ambayo huwezi hata kuidhamiria. Mtu anakuja yani anakuja yani na kalo fulani, yani anakuja na sura fulani hivi, unaweza kusema mnyenyekevu, anakuja yani anakuja kwa kulia, anakuja kwa kuhuzunisha. Yaani unaweza kusema yani ukamdhamini, yani ukampa maisha yako yote. Lakini atachokuja kukufanyia ni kitu cha kijinga sana. Lakini wewe ni mtoto wa kike, nimekuona usiku kwenyewe mimi sijalala kabisa. Nilikuwa nawaza hivi, huyu mtu amekuja kunijaribu au anataka kuniibia au anataka nitie sumu nife au anataka nifanye nini? Yaani usiku kucha sijalala, nilikuwa nakuwaza. Nilikuwa nakuwaza wewe. Huyu mwanamke amekuja kwa njia gani kwangu? Lakini nashangaa asubuhi umeamka huko safi, hujaniibia chochote, hujanizuru. Sasa I say, wewe ni mwanamke mmoja mwema sana. Ndio maana nimekwambia hapa upo kama nyumbani. Kwa hiyo unaweza kwenda huko ukatoka ulikotoka huko ukarudi tena nyumbani. Hivyo yani hapa ni kama nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukafika wakati yani ukakosa huko kwa kuishi, unarudi. Alafu katika maisha yangu nilikuwa natamani sana kupata mwanamke mzuri kama wewe. Ila hapana, wewe ni dadangu. Wewe ni dadangu. Mungu kwanza kukuta alinionyesha njia na wewe pia alikuonyesha mwanga. Kwa nenda kwa yule kaka pale utapata mwanga. Maana kutoka stendi kuu mpaka Uyole na ukanikuta mimi sio jambo dogo. Hiyo ni nyota. We dada, acha kabisa.
Asante. Kama ulivyosema kaka, mi nitabaki tu hapa hizi siku ngapi, wakati nasubiri nitafute chumba taratibu taratibu.
Mimi sina shida. Wewe mwenyewe unaona humu ndani uko peke yako. Uhuru ni wako mama. Kwa hiyo kama utabaki hapa haina shida, wewe ni mtoto wa kike utapiga piga deki hapa nini. Alafu kama kuna mazingira huko ndani kwenyewe mimi nina manguo machafu mengi mengi sana, mimi sifuagi.
Usijali kaka, kwenye kufua mi nitafua. Nitafua mapazia yote haya, nitafua nguo zote, yani zote za nyumba hii.
Haina shida. Na kuhusu kula. Hii utafanya mazingira ya kula kula hapo. Alafu mimi usinihesabie mchana. Mimi hapa nakula jioni tu. Mlo mmoja.
Kaka, hela zote hizi kaka?
Utapata nyingi zaidi ya hizo.
Kweli?
Usiniibie. Wewe.
Mimi siyo mwizi wala siyo mchawi, ni mwanafunzi tu basi.
Mashavu.
Saidi hajafanikiwa kunitambua na nimefanikiwa kubaki hapa.
Section E. Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani mafuta ndo mchongo, twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotochia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu.
We ni mhalifu. We mhalifu. Kiukweli mwanetu, we mhalifu.